Ni somo lingine baada ya somo la awali. Tumesoma basic namna gani tunaweza kuunganisha programu yetu na mitandao mbalimbali au na mtandao wowote, na ikiwa ni somo au kozi mpya ya web scraping, ni ndani ya web scraping, ni ndani ya kozi ya Python. Hii ni Python, tunaelekea kuimaliza, hivyo tupo kwenye vile vitu vya msingi. Tufunge kozi, tuchukue tu vitu vya ziada kwa muda tofauti tofauti. Mtandao wetu ambao tumeufungua jana ni hapa, unaitwa Coats. Mimi nitauchukua hapa, nitaupaste hapa tuone, ili leo tufanye, leo tunataka tufanye nini leo? Leo tunataka tufanye nini leo? Leo tutafanya filtering. Jana tumeangalia kuwa una uwezo wa kupata haya maneno manually kwa kucheza na string indexing kwa kupitia Python. Sisi tukaandika namba hizi tulizoandika hapa zikatufikisha kwenye nini? Tulipoprinti tuliziona kuwa zimetufikisha kwenye ujumbe wa mwisho, nini ule ujumbe wa mwanzo kabisa wa the world as we have created, ambao ndo huu hapa. Lakini njia hii ndefu, lazima ukae chini upige mahesabu, itachukua muda mrefu. Njoo leo tuchukue njia ambayo inatumika kwenye kufanya kuchekecha data na kupata data ambazo unazihitaji. Hapa tutatumia module nyingine inaitwa BS4. Andika pip install, najua hauna, install BS4. I-download hii module, piga enter, isubiri atamaliza. Tumesema ukiwa hauna program au module yoyote ndani ya kompyuta yako, utaandika neno pip kisha install install, kisha piga space, utaandika unachotaka kuinstall. Utaandika module ambao unahitaji. Take care, hii pip ni CMD. Maana hata ukija hapa kwenye CMD pia utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Ile hapa nikifungua folder lolote hapa nikamwambia niki right click, kwa mfano nikiingia hapa nika shift na ku right click, itakuja terminal hapa. Hii terminal ndio hiyo hiyo ambayo sisi tunaitumia. Kwa hapo ukiandika pip pia itafanya kazi ya kufanyaje, ya kuinstall kitu ambacho unakihitaji. Tumemaliza hiyo. Twende kwenye somo letu. Tunataka sasa hivi tuzipate hizi data kwa njia nyepesi. Zote hizi, zote zote zote. Tunafanyaje? Madam tumeshusha hii pip, mimi nitafuta hii, nitamwambia clear. Njoo hapa tuingize, ingize hiyo BS4, andika import BS4. Hii BS4 ndani yake kuna function nzuri ambazo zinafanya kazi ya kuchekecha mitandao. Kwa mfano tuna function inaitwa beautiful soup, beautiful soup. Upo eh? Njoo tuitumie beautiful soup kupata data ambazo ziko pale. Inakuwaje? Amisha hizi data ziingize katika beautiful soup. Na ziingizaje? Andika kwa mfano, mimi nitaandika nini? Labda beautiful soup. No, nitaandika labda chekecho. Chekecho. Sawa sawa bs4.beautiful soup. Utakuta hapa kuna beautiful sijui nini, zipo nyingi. Chukua beautiful soup, tutaanza na beautiful soup. Kisha weka mabano ndani humu, andika kitu ambacho unataka kukichekecha. Mimi nataka nichekeche mtandao, data ambazo zimekuja hapa nataka nizichekeche. Ndio hapa andika mtandao, weka koma, kisha weka koloni, andika unataka kuchekecha kwa kupitia program gani iliyokuwa ndani ya hii BS4. Hii BS4 ina program zake ambazo zinafanya kazi ya kucheza na mitandao, kuchekecha mitandao. Sisi hapa tutatumia kitu kinaitwa html.parser. Ndio nini? Hii ni program ambayo inafanya kazi, au hili ni faili ambayo lina kodi ya kucheza na mitandao na kufanya mpango au na kuzifanyia filtering ili kupata kitu ambacho unakihitaji mwisho. Upo? Angalia, ili kutopata matatizo katika matokeo yako, njoo hapa mwambie .text. .text ndio nini? Maana yake wakati unaniletea maneno niletee kama text. Akishakuingizia kama text, njoo hapa yaingize huku. Njoo sasa hivi tuchekeche, tuprint ili chekecho tuone je kuna kitu kimeingia huko. Hii hapa sasa hivi tafuta sasa hivi ili isituchanganye. Mimi hapa nitamwambia ni printie chekecho, nitamwambia chekecho, chekecho. Njoo tu run. Tunatakiwa tuone data zote zilizokuwa kwenye mtandao zimeingia kwenye hiyo nini beautiful soup. Utakuta kazi print, umeona eh? Kwa maana yake hapa sasa hivi tumefanyaje? Tumezifika data ambazo tulikuwa tunazihitaji. Kwa maana yake data sasa hivi tushazihamishia kwenye chekecho. Njoo sasa hivi sasa tutafute Hizi data ambazo tunazihitaji hapa, tutafute hizi methali. Hizi tunatafutaje? Kwanza unatakiwa ujue hizi methali zipo katika mfumo gani kwenye mtandao. Kivipi? Kuna aina mbili za kutumia API. Kuna API ambayo unatumiwa, unapewa bwana API yetu hapa, iandike tuko, unapewa option ya kuitumia. Kuna API ambayo unapewa maelekezo, unaambiwa bwana andika API yetu hapa, data zake utapewa bila matatizo yote. Hauna haja ya kutumia njia ya uani. Nakusudia nini? Okay. Njoo tuangalie kwa mfano. Mimi nikiandika ile Youglish wao wana API yao wale. API. Angalia, hii ni API ya Youglish. Maana yake nikitumia njia hii ya kupitia API, kwa kupitia hii API ambayo wao wameandaa, sitopata tabu kwenye kupata data ambazo nazihitaji. Utakuta hapa nimekuwekea mpaka maelezo namna gani utapata hiki, namna gani utapata lugha, namna gani utapata nini. Ila mimi sitaki kutumia API rasmi au sina API, sijapewa API, nina mtandao tu mbele yangu. Hapo utatumia njia nyingine ya uani ambayo uta right click, mwambie inspect. Katika inspect hapa utakuta kakufungulia hii sehemu. Hii sehemu hizi ni kodi za HTML. Bonyeza hii mouse, hii alama hii, kisha njoo hapa select chochote ambacho unakihitaji. Mimi nitabonyeza, mimi nahitaji haya maneno pap. Utakuta ka select hayo maneno yako katika ukanda gani. Kwa nikifungua hapa itayafika maneno, nasema the world kitu gani kitu gani kitu gani. Umeona? Hii ina maana hivi, nina uwezo wa kuyachukua haya maneno na kuyafikisha kwenye program yangu kwa kupitia class hii. Inaitwa span class, inaitwa text. Kwa hapa nikija hapa nitafika hii. Ila sisi hatuhitaji moja moja. Kwa sisi tunahitaji nini? Sisi tunataka ziwe zote hizi, tuzishushe zote hizi. Kwa hapa inamaanisha hivi, unatakiwa ujue haya maneno yapo katika container gani. Container hapa tunaita division, mfano wake tunaweza kusema ni container, na vipengele vyake vinaitwa, au ID yake, alama yake inaitwa, tunaita class, inaandikwa kwenye class. Kwa maana yake hii class imeandikwa quote, maana yake hii ndo ID ya container ambalo limebeba hizi message zote hizi ambazo ziko hapa. Ndio nini maana yake ninaweza kuchukua hii jina la container na hii ID nikapata hizi zote ziko hapa. Kivipi? Njoo tuone. Tutatoka hapa, tushachekecha hii. Njoo hapa sasa hivi mwambie chekecho, mimi nitaandika labda nitaandika nini ujumbe nini variable ya mwisho ili niingize data ambazo zimechekechwa. Nitaambia chekecho dot find, mwambie find, funga. Katika find utapewa option zaidi ya moja. Kwanza andika division, jina la division ambayo unaikusudia. Kuandika ni div, uandika tu div, jina la container ambalo limebeba hizo data zako. Data zako jina lake nini? Ni div. Yaani hapa jina, tukija hapa jina nini hapa? Hapa jina ni div. Hapa jina ni div. Ila ID yake ndio quotes. Kwa utaenda sehemu nyingine utakuta jina sio div, utakuta jina labda kitu kingine, utaweka hilo jina lake hapa kwenye div. Kisha weka koma, fungua dictionary. Dictionary nadhani tunajua jinsi gani tunaifungua, si ndio? Kama Python uko 0 jaza form tumesema njoo uimarike, watu wanakunywa huko chini makodi, wakitoka huko usiwaguse. Koloni koma tena. Kwa maana yake hapa nimeandika nini? Hii dictionary. Hapa naandika nini? Hapa andika jina la class husika, ambapo hapa andika neno class, of course, andika class, yani maana yake ID. ID husika ambayo mimi natafuta mimi hapa ni quotes. Ngata naambia sawa, maneno yao umeyapata wapi? Hizo data umezipata wapi mwalimu? Okay, njoo hapa. Tumesema hapa hii div ndo jina. Hii ni ID. Hii class maana yake ndo sasa na neno ID tufanye, tuite ID ili tuelewane. Class tumesoma katika C, katika Python nini maana class? Ndio ni kitu ambacho kimekusanya vitu kibao. Kwa maana yake hii variable husika ambayo imekusanya vikokoro vyote hivi inaitwa nini? Quote. Kwa hiyo tunataka hii quote. Kwa hiyo lazima uandike hiyo ID husika au hiyo neno jina class tuliandike. Kwa hapa sisi tumeandika div katika upande wa kwanza, upande wa pili tumeandika class, pili tukaandika hiyo class yenyewe imebeba nini? Kwa hiyo imebeba quote. Kwa copy neno quote liweke hapa. Lipaste hapa. Kwa sababu mimi nimeandika tu, lakini unaweza ukapaste kwa sababu kuna kipindi utakuta maneno mengi. Kwa hiyo ni vizuri ukapaste. Sasa hivi atafanya nini? Ataingia humu, atatafuta katika div kitu ambacho kinaitwa quote. Sasa hivi nikija nika print text, njoo hapa tu print text tuangalie nini kinatokea. Nini kinatokea hapo? Run. Njoo tuone. Mimi nitaambia run. Utakuta kaniprintia kipengele cha mwanzo tu hiki. Maneno yamepungua, si ndio? Okay.
Nataka yawe maneno kabisa, yawe maneno, maneno peke yake. Hapa kuna kodi za HTML zimeingiliana. Mwambie hapa pia text, na mwambie dot text. Dot text. Maana yake hivi, nahitaji text peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kodi inaitwa dot content. Content maana yake inachukua data zote zilizokuwa ndani ya mtandao, ambapo pale natumia kuchukua data ambazo ziko binary pia ziko kama code, ili kama mimi nitahitaji nizitumie. Ndio nini? Kuna kipindi unahitaji kufanya download. Kwani download unajua nini? Mwingine anaona kizunguzungu, utajua huko mbele. Hatujafika. Tutafika huko mbele, jaza form, njoo imariki. Okay. Nini kinachoendelea hapa sasa hivi? Utakuta hapa sasa hivi mwisho kaniprintia nini? Kaniprintia ule ujumbe ambao mimi nilikuwa na uhitaji hapa. Umeona? Ambao ndio huu. Si hapa mpaka hivi sasa tushafika. Okay, ila hatufungi hapa. Sio katuchanganya baadaye. Njoo hapa, ujumbe tumeufika ni huu. Umeona? Umekuja kama ulivyo hapa. Tunapanda sasa advanced kwa sababu nataka tumalize hii code, si somo lisiwe refu sana. Huko mbele tukitaka tuingie ndani zaidi tuongeza masomo of course katika kozi yake ambayo inajitegemea. Sababu sasa hivi tunachukua tu juu kwa juu. Ndio maana tukasema kama unataka kuimarika kwenye somo hilo, jaza form. Tutaandaa pia kozi rasmi inahusu web scraping kwa sababu hii ni kozi kubwa, hii ni kozi kubwa, watu wanaajiriwa kwa kozi hii. Sidhani kozi ya kawaida. Sisi hapa tutachukua ndani ya somo. Sisi sasa hivi tunasoma API au web scraping ndani ya Python. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya Python. Baadaye tutasoma kama somo web scraping. Of course tukipata muda wa haraka haraka kuandaa ili somo full. Kwa sasa hivi tunachukua tu, wewe mwenyewe ukifanya tafiti of course utafika, sio somo gumu sana, ni somo jepesi. Okay, mimi sasa hivi nishapata njia, nishafika is data. Nataka nifike ujumbe huu wa pili. Mbona ujumbe wa pili sijafika? Kwa sababu wewe hapo umesema find kitu kimoja. Hapo umemwambia find nini? Kitu kimoja. Kwa maana hata find yeye ni kitu ambacho kakikuta juu. Si umeandika find. Ili kufika data zote mwambie find all. Hapa kuna find all. Kwa sasa hivi ataingia humu ndani atatafuta data zote zinazoendelea humu ndani. Ina maana gani? Njoo tu print tuone. Ina maana gani? Njoo tu print. Mwambie print. Ila hapo utakuta error hapa. Kwa nini kanipa error? Kwa sababu wewe umemwambia find all. Ukimwambia find all, maana yake hizi data sasa hivi kaziingiza katika mfumo wa array list maana yake. Kwa sababu wewe hapa si una division zaidi ya moja. Angalia, njoo tufungue hili ndio tukasema tulifungi. Hapa sasa hivi nikifunga hii quote, angalia hizo division ambazo zina quote zipo ngapi hapa? Mimi nitaanzia, zimeanzia wapi? Zimeanzia hapa. Ile division iko hapa. Yeah, hii hapa. Angalia kuna quote, kuna quote, kuna quote, kuna quote, kuna quote. Ziko nyingi, kwa maana yake hizi ataziweka katika mfumo wa nini? Wa list. Kwa maana ili nizifike zote zinatakiwa niwe nini? Naandika index na uikusudia. Au maana yake njoo hapo mwambie bwana, mimi nataka katika hili chekecho.find nataka labda index kadhaa. Labda nitamwambia hapa niingizie index 0. Index 0 hapa sasa hivi ataprint nini hapa? Ataprint ujumbe wa kwanza. Okay, mimi nataka ujumbe wa pili, ambapo ujumbe wa pili hapa nini? Sasa hivi tushamalizana nao, si ndio? Yeah. Tunataka ujumbe huu kwa mfano huu. It is our choice, si kitu gani? Au njoo tuchukue huu. Njoo tuchukue the person b si kitu gani? Yeah. Tunataka hii. Kwa hapa hesabu index 0 1 2 3. Kwa hii index ya 3. Njoo hapa mwambie nataka niprintie index ya 3. Tunatarajia tuprintia nini hapa? Eti kama upo active atatuprintia the person be it gentleman or lady sijui kitu gani, huu ujumbe huu. Twende, mimi nitaambia run. Utakuta kaprinti the person be it gentleman or lady sijui kitu gani, mimi sio mzungu. Hili ni somo la web scraping, na hapa tunasoma namna gani tunachekecha data mbalimbali. Leo tumesoma namna gani tunachekecha kwa kupitia Beautiful Soup. Tukutane somo lijalo. Asanteni.